So guys, this is what they call Dollar Tree. This is Dollar Tree. So you see guys, this Dollar Tree, Captain Samir ndio manager hapo wa Dollar Tree. Oh my goodness. Yeah, Captain Samir is a manager there on Dollar Tree. Manager kwa duka ambayo wananunua 11111 bob. He's living in a village. But you know what guys? We are 231. Oh my goodness, I'm seeing 183. I don't know what's wrong with this account. So I'm not unhappy about somebody's job. Siwezi kukasirikia kazi ya Captain Samir ati anafanya kazi kwa Dollar Tree. I'm happy for you. But I want to give you a simple message, young man. Your mama alikubeba 9 months, okay? Umeenda Ulaya, umepata pesa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hannah Benta, usisahau kuwa whatever you're saying about your friend.
Huyu mwenye anasema ni uongo, hata ni kama amedinywa na ndio kwa sababu anasema ni uongo, utajua.
Ndio namwambia ukae ukijua mimi nikikosana na rafiki yangu akinianika, lazima ujue pia mimi niko na za rafiki yangu za kumwanika. So Hannah Benta, usijisahau. Huyu ni rafiki yako unamtusi na huyu ni rafiki yako na mlikuwa marafiki. You guys shared a lot. Ulikuwa unamforce Sarah kuja lale kwako. Why? Umtie vidole. Sarah akakataa kuja kulala kwako. Ulibakia na nguo za Sarah after mmeenda kule sijui Heaven's Gate, sijui Open Gate, sijui Open Fire. Kwa hiyo Open Fire ama kwaitwaje huko? Huko penye nyinyi mnaendaga kuomba, kujifanya mnajua kuomba sana, mnaenda huko Open Fire. Kwaitwa nini? Open Fire.
Heaven's Gate.
Heaven's Gate.
Huko sijui Heaven's Gate. Walienda kuomba huko days, mimi nakwambia. Sarah akataka nguo zake, analenda na nguo zake. Alichukua nguo za Mungu zake kwa sababu gani? Amroge. Anadanganya yeye ametoka Open Gate, Heaven's Gate, sijui mimi siendagi, siombagi hizo vitu. Mimi labda mimi nataka kwa waganga, sijuagi hizo mawe Open Gate, sijui. I don't know. Alioje kwa rafiki yake mpaka avute inatwangaje, mmesemaje kwa Kikisii? Nyasore. Ulijuaje mwenzako Samira, ulijuaje kuwa Sara anatumia gasoro, sijui ngasoro, ngesoro.
Yes,
Sijui yani hiyo kitu.
Si anatumia, anajuaje kama huyu anatumia na yeye atumii?
Alijua. Mnafikiri Hannah Benta ako innocent venye nyinyi mnamuonaga? Do you know? Kitu kingine mnafaa muelewe. Hannah Benta, nimetoka tu kuongea a few minutes ago. Hannah Benta guys, hakuwa mtu wa madrama. Mimi nimemjua Hannah Benta hizi kwa FYP akitukanwa, aongee, anasema ameachia Mungu, anaenda Open Gate sijui wapi huko kuomba. Kwa nini sana tukana watu? Kisonono ya ubongo. Guys, kisonono na kwa akili guys. Hannah Benta sasa inafaa tumtafute daktari wa maana, tuchange apelekwe hospitali. Juu atakuja kulepuka hapa TikTok. Hannah Benta ako na kisonono iko imeingia hapa direct hapa. Na ni kama malaria ya ubongo, kutoka ni ngumu sana guys. She's sick. She's not okay. Yeye na mimi sasa ni mabipolar tofauti, mimi ni bipolar wa pombe, ni bipolar wa kisonono, yake ni worse. Serious issue. Kuna live alikuwa kwa bwanake leo. Unajua mimi niko na sudo 10, niko na sudo inaitwa wa Maria. Mkiona wa Maria ujue ni mimi. Alikuwa kwa live. Akajifanya yeye ni robot. Akajifanya sisi ni marobot comment section. Bwanake akamwambia huyo demu wake, ulimsema demu wake alimwambia hawakuoni lakini they cannot see you but they can smell you. Guys, whatever your man tells you, ukiona ni jokes na anakwambia kitu, anaifanya kama joke but si joke, anakwambia kitu cha ukweli. Ameongea akasema they cannot see you but they can smell you. Smell you. Kumaanisha mwanamke bado unanuka mpaka sasa hivi. Tumetoka kukuchamba unanuka. We thought maybe umeenda hospitali umechukua madio manini, bado unanuka. Siko kwa FYP, simuone mkaone. Na mimi nilikuwa na Wamaria. Nimesikia. Before Mwandre Sarah I was there. Mimi nina sudo nyingi sana. Na Hannah Benta yeye kazi yake ni kufollow follow my ex wake. Salim follow Kisi Prince.
Last year December. Okay, Kisii Prince mmoja mkamsidanganye na wao, but I know. Alimfuatafuata Kisii Prince, aliposikia Kisii Prince ako Kenya, akaenda kumfuatafuata Kisii Prince, guys. Kisii Prince hakuwa anaja, Kisii Prince wanted Sarah. That is where ugomvi wake na Sarah ulianzia. Mpo. Ugomvi wa Sarah na Hannah Benta ulianzia hapo. Alifikiria Sarah atamchukulia mtu, but Sarah alikuwa interest yake hata sio Kisii Prince, ni mtu mwingine. But yeye na Cheryl Gabriela walienda kwa nyumba ya Kisii Prince December last year, sio kitambo, ni last year. So mimi Hannah Benta, mimi wewe utachamba watu hivi hivi. Mimi nikwambia wewe, mimi niko na hii mwezi mzima. One month. Mtu mimi nafikiri mimi naongea na watu wamekoma uso, mtu amekoma macho, mwanamke ana macho kama ya cobra. Uogopi? Sara uko unatembea na rafiki huyo. Before utafute rafiki unafaa uangalie rafiki yako kama mnaendana. Huyu mtu ako na macho kama cobra. He? Unaweza anaweza kukuua anytime. Huyo ni pepo. Hati mnaenda naye kuomba kwa heaven gates. Na mtu ako na macho kama ya cobra.
Halo, nimesikia ombea yenye nimewafikishia ni kuna mtu alienda akaandika huko kwa nani kwa Captain Samir ameandika pale eti Kisii Prince alikudinya, amemblock. Mwende watu comment section endeni muandike hivyo basi.
Kwa nini ame block? Alidinywa na guys, alidinywa na wanaume wanne.
Hey, guys.
Four boys. Four boys ndo alimdinya. I swear to God hivi. Four boys, mimi sijui kusema uongo. Four boys.
Aki
Na Hannah Benta usitake tukuje na ma evidence hapa. Tuweke kwa ma green screen hivi kwa ukuta hivi. Sura yako utaweka wapi? Four boys walikudinya last year December kwa nyumba ya huyo Kisii Prince, kwa Airbnb yake. Ndio mka comment huko, mwambie ulidinywa na wanaume wanne. Yes. Akiwa block mrudi hapa. Mtaniambia mbona amewa block. Kwani tudanganye? Si ametaka tu, unajua si vizuri if somebody is your friend, usiende kumuongelea vibaya. Sarah hajamkosea, Sarah kumsengenya, Sarah kumtukana. It's the same way mimi yako sikumtukana akaenda kunitukana. Ametafuta vita ambazo hawezi. Aongee na kisonono chake, kisonono chake kisimpatie, asifikirie ni mimi. Do you know kisonono ni kama ukimwi, kisonono. Ukimwi inaingia kwa kichwa. Ndio unapata mtu ana ukimwi anakuwa bipolar because imeingia kwa ubongo. Hizo madawa ni strong. Madawa za kisonono ni worse. Ipo siku anata live apige nduru.
a request.
Anata ingia live aanze kupiga nduru, mujiulize why anapiga nduru. Ni hizo madawa. Anauliza huyu Sarah, sasa amemuaddress. Sasa hajui huyu Sarah. Ndio naambia yuko sawa yule msichana. She's not okay guys. Mimi sina sijamfollow, siwezi mzoom. Maybe hawa kwa watu wengine wanaweza wanachamba kirubu. I want to listen.
Ngoja ni muzoom, ngoja ni muzoom.
Nataka kusikia wanamchamba nini, ngoja ni mute.
Ngoja ni muzoom, ngoja ni muzoom. Comment section chukua ombea, mseme venye watu wameambiwa. Mchunge mtablokiwa.
Maana nilisikianga Kisii Prince akitoka US alikuanga na meno.
Mtablokiwa eh. Kisii Prince yako nayo we koma.
Ati Kisii Prince akitoka US alikuwa na meno, ana kumkiss meno ikang'oka ikaingia kwa mdomo. Ana akabeba meno kwenda kwa nyumba.
We koma, yeye alikuwa yeye ni meno, wacha nikwambie Ruth, ni meno yake ilitoka.
Daisy, Daisy. Zoom, nasikia anasema kuwa Sarah alidinywa na Kisii Prince. Nataka hiyo chai mimi ndo nitaisema. Juu Kisii Prince hakumdinya Sarah, alikuwa anamtaka Sarah, Sarah akakataa.
Ngoja wait, kwani
Hebu zoom please guys.
ndio hiyo dakika moja ndio inakuja. Simu nayo isiniaibishe. Gigidora shop panda. Yupo ndio huyo. Yeah. Twende nao.
Look at the beauty. This is why lazima nikuwe na sura pasi na kwani
Wamewafungia comment.
Achana wao babe. Tigana na irimũ ici.
Wamefungua tu.
oh, niache na mafara.
Ati babe. Bafana.
Vaa kofia. Enda waambie babako na mamako wavae kofia.
Hai. Tigana nao, ndutigana nao.
Mtu asiniongeleshe vibaya.
Njagathisi wewe. Mũtikonumĩra mũthuri hiti ici. Tigaga mũkĩmũhe stress we. Ngũmũruma ũguo ciũgũ ici. Tatiganai nake. Nyoni ici.
Watu wanamwandikia malaya wa kawaida.
Tiganai nake.
Ngũkũma ici.
Ngui. Mbori.
Tatigai ngoma.
Imbori mtu wa shots. Imbori kabisa.
Tiga niki?
Wacha niwatusi na Kikisii kidogo bado.
Hapana, tiga nao.
Wacha niwatusi na Kikisii kidogo. Wacha nione mtu anitusi sasa hapa ni.
Achana na wao. You don't fight with comment section.
Advice yenye nilikuwa nakupea, you are trying to give it back to me. You are trying to give me the same advice.
Don't fight with them. They are your fans.
Ufanisi wa gani?
Hao ni mafans, achana na wao.
Si fight na hao pe.
Mnaboa haki na unatuwatch.
Ah, si nipe kama huyo. Matusi ya Kikare ndio wanasema wanataka. Niambie venye na watusi. Kikare. Chemosi, Chemosi, nini Chemosi kabisa? Wewe nini Chemosi? Nini Chemosi? Deri wewe ni Chemosi.
Ah ah. Hawana kitu ya maana Sandra, sasa hivi wanaongea vitu vingine.
Bali kwa nini wanasema kuwa Sara ndo alidinywa na Kisii Prince? Alijuaje kuwa Sara alidinywa na Kisii Prince wakati yeye alikuwa yeye na Cheryl Gabriela walienda kwa Kisii Prince last year December? I think Hana amekunywa pombe ama Hana amekunywa ama because Hana anakosana na kila mtu. Kwanza sisi anaweza tuletea mdomo wake, mimi naweza mchamba, mimi kwa kuchambana tu, I love that. But Sara, guys, Sara hapendi hizi drama. Sara kuwagi kwa Sara na wewe. Siku nyingine ukiwa na mashida zako, tafuta mtu akwenda kumlilia. Kimbia kwa mtu kama Hannah Benta. Maana mmeenda open gate. Kwani wewe na open gate mwenyewe siku nyingine? Siku nyingine ukisikia unataka kuokoka, enda mwenyewe open gate.
Wameripoti akaunti yangu.
Ukiona umeshindwa na open gate, nipigie simu nikupe mganga.
Nani? Sandra, niko na restrictions mbili. Sijui ni hiyo kitu umebeba kwa mkono.
Nabeba nini?
Your life is not eligible for recommendation restriction is not result because your life does not comply with
Ni kisu ako nayo hiyo chana yako wanadhani
Hiyo kichana toa
So nifanye?
maybe zima hivyo kidogo.
utoe uache kushika yani.
Ama tuzime kidogo mpaka itoke.
nyingine another.
10 minutes inatoka.
Ni mimi ndo niko na hiyo restriction ama?
Mimi.
Horse.
Ebu nani, tumeni emoji za love. Tumeni emoji sarafu guys, guys.
So nisishike kichana, nisichane nywele ama?
Emoji sarafu. Emoji sarafu.
So nisichane nywele.
Usishike shike.
Eh, wanadhani kisu uko nayo.
Oh, wanafikiri ni Kamboro Kasamir. Oh.
Wacha niwaambie. Leo ndio nimejua ni ukweli. Mbona wale watu wenye wanaenda kukomenti huko ulikurwa na Kisii Prince anawablock.
Juu ni
Hata
Hataki ijulikane.
ukweli.
Emoji sarafu guys.
Shout out the Prince.
Emoji sarafu guys. Emoji sarafu.
Keni love emoji love.
Kai kai, hebu ngoja nipumue kidogo.
Daisy, nimekwambia ni ukweli, alidinywa tena, alidinywa last year December. Na hiyo time last year December alikuwa anamdate nani? Na hiyo last year December ndo after kudinywa kwa Kisii Prince akaenda kudinywa na ule Msudi. Alidinywa na Msudi January. Hao kashana kama pia na kaswende kila mahali, you know that.
Wanatumia tafuta the Captain Samir, the Captain Samir.
Yaani ya mwanaume ambaye kimboro chake kinakooa kinaanguka. Haleluya.
Bado kuna restriction ama mimi ndo ni drop alafu nipande.
Ka 10 minutes.
Si nilifinya hapa juu so ilipotea ni.
Itaenda 10 minutes itaenda.
Endeleeni kutuma emoji za love guys.
Ngoja ni create masudo ingine shablokiwa mimi naye ninaongea.
Enda kusalimia ngoli ya captain. Si alimguza matako. Mbona walikosana akaambiwa tuende huko Dubai. Aliguzwa matako na ngo ya Samila hapo hivyo. Kinapenda kisusu mpaka kwa mababa za watu. Alipeleka kaswende huko. Aliguzwa matako na ngoli yake.
Because Hannah Benta has nothing to offer. Hannah Benta hana kitu, haizi offer mwanaume anything, haizi offer mwanaume peace, haizi offer mwanaume masomo, haizi offer mwanaume hata advice, ana offer tu kuma for real. Cause Hakwenda shule. Tuanze hapo. Hannah Benta ya kusoma. Kwao mamake alishindwa na school fees kitambo. Yeah, hakusoma. Hannah Benta kwa afanya kwa Safaricom before ajue tap tap the screen. Hii tap tap ndio imefanya Hannah Benta amekuwa na kiburi, mimi nawaambia ukweli. Hii tap tap the screen ndio imefanya kuwa na kiburi. But yeye ana anything. Hana, yani unaona hii comment section kuna watu wako na maisha kushinda hata huyo Hana, trust me. Ni vile watu wengine hawapendi kujulikana. Yeye ni nurse. Yeah, of course yeye ni nurse wa Mamboro peke yake. Si nurse wa hospitali, ni nurse wa Mamboro peke yake. Ati ni nurse. Manasi wako hospitali wanachukua picha kwa hospitali. Eh? Wakituonesha video wako kwa hospitali. Yeye ni nurse wa Mamboro za mabwana wa wenyewe. Period. Nurse anajua nurse venye wanakaa. Uliona nini akienda kazini? Alienda kazi lini? Sasa ako na Samir asubuhi mpaka jioni. Samir mwenyewe ID yake ina expire this month. ID yao Samir. Hamkuona hiyo chai yake ina expire this month. Leo kwa live asubuhi alisema hawezi enda Kenya. Hawezi rudi Ulaya, aende Ulaya anytime soon because he has to renew his ID. Of course inachukua time. Hata mbabaisha radi. Nani mtu anafanya kazi kwa mimi mwenyewe nimekuja Ulaya miaka mingi. Hata yaani mimi sifanyi kazi lakini naishi vizuri. Wewe umekuja unafanya kazi na bado unahangaika. Oh my goodness. Oh. Mwanaume amesave 10 years. Mwanaume asimpate mamake pesa. Mamake muona venye amekaa. Mimi sipendi kuongelea wazazi lakini muona venye mamake Samira anakaa. Wewe ni mzazi kweli? Umetoka Ulaya. Usiende ukamlea mamako hata nguo. Nguo tu 5,000 huwezi mnunulia. Lakini unajua kununulia mwanamke chupi. Unajua kupatia mwanamke pesa akalipe kaswende yako. Nyie hata comment section nyinyi ndio mnamchekecheka yule mwanaume na
Wazazi wa watu chamba, mamake anakaa kama mbao za last year zimewekwa eh.
huyo Hana mwenyewe nasikia hajalelewa na mamake. Amelelewa na anti yake. Hajalelewa na mamake, amelelewa na anti yake. Anti yake ile nyumba Hannah Benta alikuja akapost YouTube ni anti yake, si mama yake. Anti yake alikuwa amekosana na, sio alikosana na huyo anti yake, sio alilala na uncle yake. I think alilala na uncle yake Hannah Benta. Alilala na uncle yake mwenye alimlipia school fees akiwa msichana mdogo. I said what I said.
Nilifika juu itaenda.
And I don't care.
Sasa hujajua ni nini.
Na nikifika Kenya mimi uzuri wangu naingia live nikiwa Kenya mkuja.
Dollar Tree. I don't know what is kind of that. Oh, they told me that work ni ile kazi yenye unauza vitu ya shilingi $1, $1, $1, $1. So is a good job. Guys, can you please follow me? Dollar goodness, ni manager wa Dollar Tree.
Program Joves Futur Plus is a tool to integrate people and to help develop a better life for young people and children.
Wow. That's a good job. Sijasema ni mbaya. Guys, mkiniona nafanya fanya hivi mkono mjue nimeweka makucha, so lazima mjue. Nisipoonesha na msipojua sina watu wengine wa kuonesha. So Captain Samir na Hannah Benta mkiniwatch na sudo yenyu, mnaweza ni watch ndio hii. And you know what? Those people, they fear me because mimi sijawa block. Hao ndio wameni block. Choose wameni block. But mimi sijawa block, wananiwatchia na sudo. Guys, if you see my hand is busy, you know what? I want them to know that chokora mwenye ni mweusi huwezi jua mbele na nyuma. So I'm showing you guys that I've put nails. So nilikuwa nimeenda kusoma kukuwa salonist because I'm really focusing to look for money. I need money. I love money and I have to look for money. And my baby wanted me to put long nails. I say, baby, no, because I'm learning. Mi nataka kuwa salonist. Sawa, nataka kuwa salonist. I want to have more skills on me. I want to have more skills on me. Mpaka najifunza kuchora eyebrow. One looks like panga, one looks straight. I don't care about that. But leo nimeweka makucha to show them that chokora naweza jimaintain. Guys, can you hear me? Yeah, I'm coming back to Captain Samir. Imagine today me addressing them in a boss way. Lolo! Guys, let me show you. Nimekuwa mnono mpaka rings cannot fit me on my hands. I have a man, but nilikula sana, ring itoshei kwa mkono, nikivaa alama inabaki.
So na huu mwanaume huu mjinga, baby, I know you are here watching me. I need a ring. Niweke hapa ndio nikikuja kukutembelea nisionekane malaya. Sawa. Naenda kufocus na story, but you guys, you have to follow me. So today I'm gonna address them. Hi Zero. Zero, how are you? Zero, thank you so much for supporting me. Zero, I lost my account and this is the account that I'm using. So please follow me here. But I really appreciate the big support you supported me. I'm humble. God bless you. And also my new followers, God bless you. My old followers, God bless you. Team Tapa, Team Sharing, Team... God bless you. You people, you're so amazing to me. And I love you so much. Yeah, okay. Leo mi sitaki story nyingi. Naomba mnifollow. Naona tuko watu 100, 100 and nani, 100 and 175. Naomba mnifollow. Alafu niwape story. Thank you so much for the roses. Wow, thank you so much for money gun. Thank you. At least hapo mtakuwa mmenipea pesa ya kununua Carolite. Cause mimi nimetusiwa, mimi ni mweusi mchafu. Baby, what is it? Huyu naye ni sijui ni nini. Wengine wanaroga wanaume wao wakuwe wazuri, huyu namroga kunitafuta tafuta kila saa. Huyu ndamtoa kwa hiyo juju yenye nilimweka huyu. Huyu hata dawa itashika akuja aanze kunipanguzia hapa viatu. Ha. Okay. Oh, thank you for the roses. Co-host Sabrina. Sijui mwambie ni co-host. So guys, this is what they call Dollar Tree. This is Dollar Tree. So you see guys, this Dollar Tree, Captain Samir ndio manager hapo wa Dollar Tree. Oh my goodness. Yeah, Captain Samir is a manager there on Dollar Tree. Manager kwa duka ambaye wananunua 11111 bob. He's living in a village. But you know what, guys? We are 231. Oh my goodness, I'm seeing 183. I don't know what's wrong with this account. So I'm not unhappy about somebody's job. Siwezi kukasirikia kazi ya Captain Samir ati anafanya kazi kwa Dollar Tree. I'm happy for you. But I want to give you a simple message, young man. Your mama alikubeba 9 months, okay? Umeenda Ulaya, umepata pesa. After 15 years, umerudi back, your achievement ni kuenda kulala kwa nyumba ya wanawake na kulala na wanawake tofauti. Whereby is not my problem. But my problem is, mbona unawacha mama yako alimie watu vibarua apewe 150, which is not good. Okay? If I were you, I could get a small place and I build amazing job. Since you don't have a house in Kenya, you could get that money which you're showing off here in Kenya. Una like, come on, like unanunua wanawake, ukikuja kwa kamera unasema, I've paid Airbnb 75,000 for 1 week. And your mama, viketi ni za kuni, anatandika vitambaa kwa viketi. Yo. You got my point? If I were you, I could get that money and build a small house. If I were you, I could give my mama money kuliko alipie watu. Hiyo word ilitoka kwa nini? Kwa ya ex girl. Mamako analimia watu ndiye apewe pesa. I'm sorry about that. Me, first, I choose myself. The second people that I will choose them, my family. So that's a simple message I'm telling you. Then another thing, ulisema that Gigidola, she's dirty. I've never met you, and I'm proud of my color, and I'm proud of myself. I rather sleep with na umbwa zangu kuliko nilale na mtu kama Captain Samir. I rather stay single than dating a man that anaenda kuniletea wanawake mpaka wenye wako kwa masiku zao wanatoa madamu, wanawake wenye wanakaa sijui aje. Alafu this Message goes to Hannah Benta. You are not alone. Kufikiria kwako na kuishi kwa pressure kuonyesha social media that you can do this, you can do that. Me, my mama raised me well and I'm gonna play. Lo, Asha, kama darling, ni mimi kwetu peke yangu ndio nakalia mgongo, the rest wamebeba mikundu. Ni mimi kwetu ndio nakalia mgongo, mamangu alisahau kunifinya kuniinulia rasa juu kidogo, ndio maana imeslide. Lakini kwetu, yo, watu wamebeba mlima. Ana, I'm a half UG and Kikuyu. Yes. So mimi sijaiona Mkikuyu mujinga kama wewe, na mimi sasa ndio imagine ningekuwa Mkikuyu piwa. Imagine ndio ningekuwa Mkikuyu piwa. Hapa niko nusu. Na ukiniona hivi imagine, wacha kusema hata venye ulisema nilizaa kiwete, nilizaa na kipofu na msaidianga kumshukisha kwa step. Huyo kipofu mwenyewe amelala hapo juu haoni, nimemwekea paka nini kwa mdomo, nimemfunga kwa mdomo, nimwacha mapua inapumua. Mama raised me well. My mama raised me well. My mama told me, beauty without brain is nothing. Can I hear amen? Today, I'm trying to be gentle. I'm trying to be organized. I'm trying to be so massive. I'm trying to be humble. No shouting, no yelling. Asha, come and help me, mama. No what? No what? No shouting. No yelling. No what? Be gentle. Be humble. Address well. When you shout a lot, you cause problem in your body. So Captain Samir, I'm sorry to tell you this. Kama wanaume wote wangekuwa ni wewe, sawa? Kama wanaume wote wangekuwa ni wewe, eri nikae single. Nisiwahi kukua kwa any relationship. Cause, okay, sijui kuweka hii nini ineko aje. Yeah. Guys, kidogo tu. Yeah, kwetu hatujuangi kizungu.
The Bluetooth device is ready to pair.
3:30.
Ngoja nataka niwekee wimbo niwaambie mama raised me well. I remember mama raised me well said, don't buy mujulus. You have to, I don't know.
It should look for you, not you to look for it.
Yeah, don't, yes. How is that possible?
The Bluetooth device is connected
Ebu nisikie.
And you should not even pay for it.
successfully.
Imagine. How can you pay for mujulusi? Are you kidding me? Are you for real? Okay, where is that song? It's here. Listen, guys. Sio ngoja rudi chini. I'm a baby girl. You know what? Beauty without brain, wewe ni mujinga. Mrembo bila akili, wewe ni mujinga. Okay? So, me, I'll not blame Hannah Benta ati because yeye ndiye amelipia Captain Samir flight. Reason why I'm saying Captain Samir hawezi kulipa ndege wala hawezi kulipa hoteli, walikuwa wanalala kwa Airbnb in Dubai. Okay? It's none of my business. But Hannah Benta, I heard you saying kwa Githaiga, you cannot afford to take yourself to Dubai. That's what I heard you saying kwa Githaiga, that you cannot afford yourself. Huwezi afford kujipeleka Dubai. At Captain Samir ndiye alipeleka. No, my darling, you're lying. Pesa zako za birthday ndio umetaka kutupruvia kwamba umeenda Dubai. And then guys, huyu msichana anapenda kujionesha. Hata kuweza kutuonesha hoteli yenye alilala, juu alilala kwa Airbnb. Okay? Kwa Airbnb. So listen, Anna, I'm not like you. Okay? Sikulelewa kununua makende. Sikulelewa kununua makende. Nililelewa I make myself to be okay. And also my man knows, my money is my money. Baby, your money is my money. My man knows that. Baby, pesa yako ni yangu. Ya kwangu ni ya kwangu. Can I hear amen, guys? Can I hear amen? Pesa zangu ni zangu.
I was dancing that song. Hamwezi sema amen. Do I think some of you mko na spirit ya Anabenta? Lau, pesa yako ni yako, pesa ya Bwana ni yako. Mimi nakuambia, baby, my money is my money, your money is my money. Your money is our money. Your money is our money, baby. Your money is our money. And my money is my money. Amen. Sende kakameza. Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, pesa ya mwanaume ni yako, ni yetu. So you find these women like those of Anabenta wenye wananua mjulusi, they make us to suffer. Hawa wananyongeshwa, wanatuma pesa. Wewe hata kupata mjulusi ya kukunyongesha ni problem. Amjasikia King Master alinyongesha akanunuliwa iPhone 16 Pro Max. Mi mwenyewe niko na iPhone 15 Pro Max. Anabenta hata ana iPhone, Anabenta hata ana iPhone 15, ako na iPhone 14. King Master alinyongesha hadi akanunuliwa iPhone 16 Pro Max. Kunyonga. Why? Because these women that I have money, they are so desperate. Especially women's. Wako so desperate. Because they get money, wananua mjulusi. So utapata wapi hiyo pesa? Yeah? Guys, mnasema na hang. Na hang, lau na hang. Na hang. Niko sawa, ni wivu tu. Uko sawa? Okay, thank you. So guys, mimi siwezi kutusi Anabenta na mtoto wake. I promise myself, but I'll deal with the Anabenta 101. Captain Samir, nitawawacha. I'll not talk about you guys at the moment. Anna, I just want to tell you that I felt so bad mimi kutusi mamako, and also Captain Samir, I felt so bad kutusi mamako, but at the same time, you people, you should understand mulitusi mamangu. So I had to give you guys back, and I'll not give up on that. I'll do that no matter what. Mark my word. So guys, mnitapia up to 20. Kama mjanifollow, mnifollow. Na mkiona niko busy nafanya hivi mkono, just I want you guys to let you know that I've put nails done, my hair like this. So guys, you know what? Au sitaongelea sana, nimechoka. I think this is the right time. Double M, why are you laughing? What's funny? Tomorrow naenda kuweka eyelashes. Yes, cause nimeambiwa mi nakaa kaa chokora, mi ni mweusi. At least when I put eyelashes mutanirecognize hapa mbele na nisije nikang'oa macho wakafurahia nimejidunga. Sorry guys. Nitaweka eyelashes, at least mtanirecognize. So at the moment I think nimeongelea au nimechoka. So guys, but I'll keep reminding Anabenta about Anabenta, just love your baby. Hata kama ako na disability, just love that baby. Ako very innocent. And God has the reason why alikupea mtoto kama huyo. Never deny your own child. Yeah, never do that. I'm sorry to tell you that. Yeah. Yeah, Chokora. And this is one of my house, my darling. Yeah, this is one of my house. God, yeah. And I have baby. Yes, ako na mtoto na hata wamenitumia mtoto wake venye ako na disability. Baby, I know. Stop telling me that so that I shout. Yes, yeah. No, no, no. I'll keep reminding her to not to hate the baby. Me saying I'll keep reminding her not to hate the baby, I'm not talking about the baby. Why should I talk about her baby? Why should I talk about her baby? If I was very bad because walitusi mama yangu from nowhere, pia mimi nikatusi mama yake, akaniambia nimezaa kiwete, nikatupa, ningetaka Nikitaka sasa naweza kupostia mtoto wake, mi chizi. Lakini ile na respect. But it's good to tell your fellow woman that love your kid the way yako. Where is my mistake, guys? Kama nimefanya makosa mniambie hapo. Niko na watu wangapi? Hey, if I've done mistake, please guys mni forgive. But lau nimefanya makosa kumwambia just love your baby. Mniache. And why are you questioning me that question? Because unijui mimi ni chizi. Ukiniuliza uliza hapa maswali na bado sijameza dawa yangu ya akili, things will change. Okay? Don't talk about me. Wewe utafeel aje nikikuongelea mamako amekufa? Nitusi mamako mwenye amekufa malaya. How you gonna feel? And somebody telling you atulizaki wetu ukatupa and it's not true. How you gonna feel that? I tell you guys. Official Richie, how you gonna feel about that? Tell me. How you gonna feel about that? Go and like my videos, daughter amefikisha 6 years. I'm happy. Mimi ni mzee. Mi nasikia vibaya, mamangu alikufa na kansa, mamangu aliumwa, mamangu alikuwa analia kama mtoto, mamangu aliumwa akiwa anakufa. Mwache. Leave my mom alone to rest in peace, but I'll never forgive Hannah Benta on that. Hiyo naye tutapigana. Nikikaa hivi nikikumbuka, namkumbusha venye apeleke mamake akauze kuma. Sasa hii mamake amepaka pons, sitaki kumtusi mamake, unajua pia anani watch. Mamake sasa hii anani watch, amepaka powder kwa uso, sura imeshrink, sura imegasha. Acha mamake apate shot mbili ama tatu, acha niwache. Yeah. Yes, Gigi mimi. Huyu acha niguze hata niona. Si shida yote ya akili yote yenye niko nayo, uchokozi yote yenye nimechokozewa, nitatafuta pahali pa kupumzishia. Na unajua mimi sikosangi mahali pa kupumzishia. So guys, me I love you so much. And the truth is, I'll never heal from that insult. Captain Samir, wacha tuite jina yako, bibi yako akucheze tap tap akutafutie ticket urudi. Manager wa $3 Dollar 3. Isiongee hivyo. Mungu ni nani? Mungu anachenjingi nini meza ya watu. Mimi sitaki kuchezea watu, ni watu waanze kusema mimi nimewekea laana. Sitaki stress. Wacha mimi nijifokasie. Wanasemanga focus on before you lose. Unaona hapa ni kwangu, napiga kelele. Huyu pastor akiongea namwambia umbwa takataka, laana ulaaniwe, kaa kwa kanisa yako. Huyu neighbor wako hapa wanajenga, umbwa takataka, si ni kwako. Wakanipeleka kwa chairman. Chairman, ulikuwa unataka aje? Unataka aje? Mi chizi. Ni amnijibu. Acha ninyamaze. Guys, naomba mnifollow. Naomba mnifollow. Na msisahau kwenda kulike video zangu zenye nimepost. Tuko watu wangapi? Naona tuko watu 100.
Kidogo, acha tamaa ya pesa, acha tamaa ya pesa, kwa sababu kenye huyu mtu anakufanyia hata una lose friends, eh? Hata Sigidaiga alisema ni kwa sababu tu anakupenda, lakini hapendi huo mtu ambaye uko naye, eh? Si hata ujiangalie, ukisha lose huyu mtu na ume lose friends wako, utabaki uko peke yako kwa hewa, na kumbuka umeshamkosa. Tujipende ladies, let us learn to love ourselves. Tusijiloe kwa sababu ya pesa. We can go out to work and the little that we earn, we take good care of ourselves. Pressure isikupatie nini? Social media isikupatie pressure. People are faking out here. Msikuwe na hii kitu ati we fake till we make, my friend. Na mmesikia wengine wako na malon huku nje wanadaiwa. You want just to fake till you make it. Tujipende. I pass mic. JT chukua.
Thank you, thank you very much, June. Asante, karibu.
Ah, okay. Thank you. I think I'll echo back what I think Nikat Lava amesema. Unajua mi for a moment I was really mad at everything, but nika realize this man is lacking self love pia. Akona something self love na he feels comfortable doing that. Na hiyo anataka hiyo like to be out there, people talking about him. If you realize, anataka validation from the everybody. Alafu another thing, as Katlava have said, this kind of a behavior, he's a man that I don't think anybody in America looks at him. Any black girl, the way he talks, the accent itself is a turn off personally. Kuna, I think anakuanga na hiyo, he lacks that attention. Na sasa amepata that those naive girls hapo atatumia 20 $40 and he's all excited and everything. So ana feel, oh, at least here I'm feeling like a king. Tukiangalia, let us go back at sometimes when tunakuanga hapa na Animal Lover tunachekelea, not chekelea, like we are making fun of venye mtu ataleta mguka mubabu mzee watu wasichana wanapigania huko Kenya, like, oh, this is my man, kwa sababu, and the man loves it because he doesn't get that attention where he's coming from, and that's why they will save until the last penny, savings zake zote. Kama huyu Samir, sijui kama ni kweli, nisikia mahali nikipitapita tu hivi ati this is the first time he's coming back to Kenya after a long time. So that means he has been saving a lot. Na after the last time being zile venye alianza validation zake za internet and back and forth, he wanted to prove a point. And the point is coming kwa ground na kujioneshanisha. If he is a real man, mi wacha nikwambie, sijui if personally from my own understanding, sijui ni mwanaume mgani, hata kama okay hujajenga kwenyu, umeenda kuona dem for the first time, juu ilikuwa first time yao hapa kuonana face to face, because walikuwa wanaonana kwa mitandao, at least book a place kikikuramba you can run to, like awe na apartment, aseme this is the apartment I've booked. Sometimes we can be chilling with whoever the women, anaonekana ako na nini na likes za kuhave multiple women. And at the same time, Hannah should respect her house. And nikiangalia Hannah when alikuja TikTok, she was a very calm, collected girl. I think she's coming from a background ya mama mwenye wale wa mama, you know those women hawataki mambo mingi, and amekuja out kama msichana mwenye ana experience Nairobi for the first time. So if she really loves her space and loves herself, hii ni mitandao, tutacheka tu na tutamchamba, watu watasema oh, yari yari, but internet does not forget. Alafu it's her house, this man will leave this girl again. Jua huyu msichana atabaki kwa Hannah kidogo kidogo, tutajua kwenye hata ya the other girl hatukuwa tunajua anaishi sijui Githurai ama sijui ni wapi huko, hatukuwa tunajua. Hata huyu Samira akienda, huyu msichana pia itabidi aondoke, Hannah atabaki hapo, na Hannah atabaki na those spirit of those women wamekuwa kiletwa huko. She needs to cleanse her house. You know, sometimes I tell people you have to learn, if you have visitors in your house after they have left, learn to cleanse your house. There are so many ways you can cleanse your house. I hope she can do that because sidhani ata move easily because she wants to keep the level of lifestyle level. Now, since she has been feeding from this pocket kwa huyu mwanaume, that's why unaona huyu mwanaume pia anapata ile nguvu ya kusema you cannot tell me nothing, you cannot, because this man is part of that house, is part of that rent, yani everything 90%. The only thing Hannah does ni tap tap. Ajai tuonesha ati biashara. Mi personally sijui kama ana biashara, ni tap tap na kupewa gifts. Ajai tuonesha. So 90% of her living standards is from this man. And he has to do what this man wants. Hata kakijama hapo tu venye kamejam, kesho utakuja kuchambwa. Juu katapewa maybe 30K or something. But how about your reputation? No matter, hata mi nasemanga saa zingine, don't care what people will say, but hii ya mitandao hii yenye kesho 2 weeks later tukitafuta Hannah Benta na whoever itaappear. Even when atataka kuolewa itaappear. How will she explain it? Atasema okay, I was young and stupid. But how stupid were you? Thank you.
Thank you very much, Sante. Animal Lover.
Guys, do you see, just to echo what Katlava and Iman has said, do you see how happy Samir is sitting in between two women? This is the kind of attention that he craves. Maybe it is the attention hakupata. Some things start from childhood. You might tunaweza mcharaza tu hivi tukidhani eti ni tabia mbaya, lakini vitu zingine zinaanzia kwa utotoni. Unaona, ndio mnasikianga hapa, if your parents don't love you, utakuja kusumbua watu ukiwa mtu mzima. Ama vile Yes, he's very happy. Hapo ni anafeel ni kama he has balls. Anafeel kama ye ni ndume kwa sababu kule kwa Dollar Tree ye ni takataka tu. Hakuna hata mtu anamwangalianga, hata watu hawamsalimii wakiingia kwa hiyo duka. Unaona? Labda hata huko majuu yeye hata si nini inaitwa aje, si treasurer kwa group ya Wakenya mahali. Yaani yeye ni useless. Yaani ni mtu mwenye hakuna mtu anamwangalianga, mtu anampea attention. Chunguza sana. Unajua Kenya watu unaweza kuwa we ni jogoo kwa mtaa nini nini, lakini si tukifika huku majuu, if you don't have anything solid going on, you will feel very lonely, very useless and utakuja kutafuta attention kwa watu hapa TikTok. Chunguza tu, it is a lot of people that hawana life huko majuu. Hapa TikTok tu ndio kuna anaweza kuja akapiga kelele ama akacause drama, watu wakamuogopa, akatishia watu wenye hawamjui, akatishia watu vile ako majuu, akapata attention. And this is the likes of Samir. He can only be, anaweza kuwa tu jogoo huko nini, akikuja kwa kijiji, akirudi mjini huko Amerika he is nothing. Yes, hawezi akawika huko mjini, anawika tu hapa kwa kijiji. Secondly, girls, ishi maisha yenye unaweza afford. Hannah Benta amejieka kwa lifestyle ya, alikuja hapa kwa mtandao, alikuwa anaishi Thika. Life yenye ange afford na tap tap yake na YouTube yake. She was working very hard on her YouTube channel. They were even saving money, putting money together, going on trips, making videos and posting on YouTube. Na alikuwa ameanza anaenda very good direction on YouTube and there is good money. So Hannah Benta akakutana na wasichana, akaona wasichana kama akina Aziada au akina nani, na hii pressure ya social media yenye huwa nawaambia, pressure ya social media ni mbaya. Akaona kila mtu, all roads leading to Kileleshwa, all roads leading to Kilimani. Ameenda kujiweka huko and she cannot sustain that rent, that lifestyle. So hana otherwise. Unajua guys, tunaweza mkashifu hapa, lakini yeye akifikiria tu rent ya 75K per month, anasema tu acha nivumilie, nilipiwe miezi 2, nitabangaiza mwingine the next 2 months. So they don't care. So you can imagine girls like Hannah Benta kama wanaweza vumilia hii embarrassment ya online. Just listen to this carefully. If they can vumilia the embarrassment online, where even their family and former schoolmates and everybody can watch them, wanaweza vumilia kaswende left, right and center. Wanaweza vumilia mwanaume kuwaletea nini, wauza vipochi manyoa from all corners of Nairobi. Unaona Jumadem si hawa mnaona ati Hannah Benta, Sabrina na huyu Mkale. Si hawa, kuna wengine wenye hamjaona, wale wanakuja 3 hours wanafanyiwa kile wanafanyiwa wanaenda. Kaswende inazungushwa hapo. No, she's staying in Kileleshwa, I think. So Hannah Benta anavumilia hiyo. So you can imagine dem mwenye hauogopi hata kuletewa madem kutoka huko nje, hata ujue anawaokota kwa site gani. Niambie Hannah Benta, wakati Captain Samir hayuko, ni nini anafanyiwa hiyo Nairobi na wanaume ndiye alipe rent? Ni nini anafanyiwa huko nje? Ni vitu gani anaweka kwa mdomo yake? Ni ako na class. Unasikianga wale wa mademu wanaambia msee, eh? Vaa CD. Kama haezi ambia huyu mwanaume, kama haezi jiheshimu na Captain Samir, unadhani kama haezi ambia Captain Samir na Sabrina hapo vaa condom hapo wawili una ni marafiki wanakisiana, haezi ongea akasema guys tuvae condom, ama ambie Sabrina na Captain Samir kama nyinyi mnakulana bila condom, mimi ikifika tani yangu condom ni lazima. You understand? So you can imagine what other things she's doing with men in that city to sustain that lifestyle. Warembo mko hapa wa God of Hannah Benta, mkiangalia maisha ya wasichana wengine mnajihurumia na maisha yenu juu uko kwa nyumba yako ya 10K. My dear, you are better off. Another thing, Girls, mmesikia rate ya watu kuuana Kenya imefika wapi? Wacha niongee tu juu ya Kenya, juu ako Kenya. Huku kwa wazungu pia it is just worse, lakini acha niongee juu ya Kenya. Mambo ya watu kuuana imefika wapi? Mambo ya hii homicide. Mambo ya homicide hii imefika wapi? Watu kukosana na kudungana visu. Kwanza watu wanalala pamoja, it takes only 3 minutes.
Rate imeongezeka sana mama, rate imeongezeka sana hata kumekuwa na news and TV imeongezeka sana.
Kama imagine couples wanakutana Tinder, unaambia msee utanipatia 3K ama 5K. Yaani udema anakuja na roho safi, amekuja kupeana mechi, apewe pesa yake arudi home, labda anaangalia mtoi wake. Anaenda anachinjwa, kichwa inapatikana huko Kiambu. Sasa imagine watu kama hao wanaishi nyumba moja, wanakulana, wanadhalilishana, wanabebeana kinyongo kwa roho, wanakunywa pombe. How see, just take somebody to snap and take a knife from the shelf na kudunga mwenzake. Warembo, usijeke kwa nini kwa situation kama hizi zenye unajua zinaweza kukutuma jela kwa maisha yako yote. Mwanaume mwenye analeta wanawake wengine mbele yako na tunajua vile wivu ni mbaya. Hii wivu ya mapenzi, it is very dangerous. Juu yani nakwambia zikipanda hautafikiria. Utadunga huyo mwanaume kisu ama utadunga huyo msichana. Lakini hawajali. Amejiweka kwa situation yenye ana risk freedom yake na maisha yake, ama ni yeye anaweza dungwa kisu. Ukimwi ndio hii, umeshapewa kaswende. Mko sure hapo hakuna ukimwi imetembea? Mtu mwenye uko tu sawa, unaweza kosa kuogopa malaya wanaletwa letwa nini ulale na wao. Mtu uko unajijua hali yako, uko sure. Hawa is either ni wagonjwa ama hawajui hata hali yao. Wanajiambia tu I'm sure niko nayo, hizi vitu zote nimefanya. So wamejiachilia tu. Lakini mtu mwenye anajua hali yake iko sawa, guys, anaogopa, anaogopa kabisa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.